We mzee, hivi unajua kama mimi niko kazini na unaniharibia kazi?
Sasa mpaka ngoja mshahara lini na wewe mpaka ngoja. Unachukua na vile vidogo vidogo ngoja mshahara mpaka lini?
Mimi siwezi kugawana na wewe hela wakati najua nikifanya matibabu yote inakuwa ya kwangu. We vipi? Emo, I think nyinyi ndio mlikuwepo hapa.
Ndio kweli.
Moja moja kwenye foleni.
Haya sawa. Wewe mzee mwizi kumbe.
Jamani, mke wangu. Sijisikii vizuri hata kidogo.
Utapona mume wangu. Jikaze.
Mke wangu, ngili hii safari hii imenikamata kweli.
Nenda hospitali.
Uko hospitalini mke wangu, tunaenda na usafiri gani? Na mimi sina hata mia hapa nilipo.
Tutembee tu hivyo hivyo. Sasa unafikiri tutafanyaje? Tunapoendelea kukaa hapa ndo tunapata hiyo hela.
Sasa wewe mke wangu unaniambia mimi tutembee, mimi hali niliyokuwa naye kunyanyuka tu siwezi. Nitawezaje kutembea mke wangu?
Kwa sasa Mungu asika nikubebe au?
Fanya maarifa yote mke wangu. Ai.
Basi mume wangu, mimi sijui nifanye nini Mungu wangu.
Jamani, kiuno.
Utapona mume wangu. Kinauma hapa.
Kiuno kimeshika
hapa. Pole. Utapona mume wangu. Basi twende hospitali.
Nisaidie kunyanyuka. Nisaidie.
Mungu naye mzito.
Taratibu. Jamani, mama yangu. Hapa, hapa.
Pole.
Mke wangu. Jamani, nimekamatwa. Nimeshikwa mke wangu.
Jikaze basi, wewe ndo mwanaume, jikaze. Kai.
Jamani. Huu mwaka wetu. Na tuna pesa. Sijui itakuwaje mke wangu.
Mimi sielewi.
Huu mwezi wa pili mke wangu sijanyanyuka mpaka leo. Kweli jamani.
Sasa twende tu hospitali. Tutaenda kujua kwa huko itakapokuwa, twende tu hospitali.
Au nimelogwa?
Hujalogwa. Mungu, tuna nini sisi watu hatulogi? Nini tulichokuwa nacho?
Jamani.
Hata tujalogwa.
Sio koma hii. Sasa nisaidie. Tukombe Mungu. Jamani, taratibu.
Sawa, najua.
Jamani. Jamani.
Taratibu.
Nisogezee viatu vyenyewe. Jamani. Mwaka wangu nimekamatwa mke wangu.
Nitapona.
Na bila mimi kutoka tujala maisha haya.
Tabidi sasa nitoke mimi.
Hebu chukua mashine, simu yako usisahau ti mashine tena. Injini, kiuno ni injini.
Sasa hapa hatuende hospitali, tuna kile kihospitali cha pale.
Mke wangu, mi popote nataka uzima tu, wewe nipeleke popote unapokupenda wewe. Mimi nahitaji uzima.
Ninavyokuambia safari hii sijui kama nitatoka.
Acha tu.
Naumwa, pressure inapanda na kushuka.
Wewe pressure.
Huko mazingira vipi?
Hebu mchungulie kama kafika, maana tumbo leo limenishika kweli yani.
Ewe. Kuna gari la taka limepita nini?
Eh?
Tayari huko.
Wa. Si tumbo linauma.
Kaenda wapi? Mimi si nimekukuta wewe.
Huyu bwana alisema sio kaenda chooni.
Ngoja tusikilizie. Safari hii nitatoka. Naumwa, pressure inapanda na kushuka. Hii
Yaani mimi tumbo limenishika kweli.
Hivi.
Jikaze mwanaume.
Usi nimekukuta kwani hajaja? Kwani hujamkuta dokta?
Nani dokta? Yeye dokta alisema anaenda kunya.
Taratibu basi mke wangu.
Sasa basi nawe jikaze.
Jamani kiuno.
Habari zenu?
Mzuri tu.
Jikaze basi kidogo na wewe.
Taratibu basi mke wangu. Jamani, sijui unisaidie.
Hapo unapanda hapo.
Taratibu, shika mguu. Shika mguu. Taratibu, taratibu.
Unasema tuangukia.
Hivi.
Sasa mbona unaenda? Yupo ndani nini?
Hamna, dokta kaenda uona.
Ametoka.
Kaenda uani.
Hapa
Naomba kidogo mgonjwa wangu akae, na ni mbaya sana.
Sasa gaga wewe sikia vizuri kidogo wewe kisha
kweli mimi naumwa, naumwa.
Mke wangu hata chini daka hapa mimi najisikia vibaya bwana.
Basi jamani, naombeni.
Nisaidie nikae hapa.
Nasikia joto. Dokta, yaani joto joto kwa mfululizo.
Yaani hapa mimi napanda mimi nashuka hivyo hivyo.
Mke wangu.
Afadhali dokta huyo.
Afadhali nimekuona, afadhali umekuja.
No. No.
Dokta wa kwanza mimi.
Dokta mimi.
Wagonjwa zangu vipi hapa?
Naumwa,
Oh, poleni sana.
Dokta mimi.
naumwa, tumbo linasumbua.
Poleni sana.
Asante.
Najua vijana sasa hivi kinachowasumbua sana maradhi yao makubwa sana ni ngiri.
Ndio,
Ndio dokta.
Umeona?
ndio, ndio.
Okay.
Ndio.
Mama, what happened?
Hii.
What is this my friend, my dear?
Mume wangu kabanwa tangia juzi ngine inamsumbua. Yaani hapa hatembei, hapa ni chochote.
Ana ngiri. Sasa hapa hii haina shida. Matibabu mtapata kama kawaida.
Ndio.
Isipokuwa hii hospitali ni professional. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio, ndio tunajua.
Hospitali ni professional.
Professional.
Kumuona daktari bingwa hapa, kumuona tu daktari bingwa tu peke yake shilingi 10,000. Sasa hivi kama hutaki basi baki na ngiri wako huyu. Kama mtoto bishu bishi no problem. Kama ukiona hela yako nyingi haina shida. Baki na ngiri wako. Mama wewe jitahidi.
Dokta, mimi sitaki hata mbambamba, sina maneno mengi.
Hapo sawa.
Hapa nina 5,000 tu. Nikupe dokta umsaidie mume wangu anateseka.
Bora umetoa nusu, sio mbaya. Ubarikiwe sana na Mungu atakuona.
Lakini si bure bure, ngiri mabusha bure.
Bure, kakwambia nani busha bure? Kakwambia nani? Sasa hiyo ndio story ya taifa yani.
Sasa dokta, nisaidie.
Una wazimu.
Tusaidie baba.
Dokta tusaidie baba.
Time is money. Nyinyi kama mnaona hela ni mali zaidi, bakini na huyo ngiri wenu. Huyo ngiri kama atarudi shamba, atabaki mjini hapo hapo. Atakula filigisi zote mpaka anamaliza.
Baba tusaidie, anasumbua huyo.
Bwana mkubwa. Matibabu umepata sawa?
Asante.
Usijali, subiri kidogo, muda si mrefu. Hawa walifanya wao namna gani vipi? Watajua vizuri. Sasa wengine wao tena ndio. Kwanza kwa ndani ya vizuri. Inakuwaje?
Vipi jamani?
Nesi bora umefika kidogo, una roho nzuri unaweza kutusaidia. Tunaumwa. Huyu baba ana roho mbaya, hataki kututibia.
Roho mbaya yule.
Wewe ni nani?
Daktari.
Wa hospitali gani?
Daktari wa zamani.
Wa zamani wapi? Hospitali ipi?
Hospitali ya Mtanga Ngongele Bisiga kwa bibi kote nimeshatibiaga kokote kijijini huko. Hata kuzalisha sasalisha.
Na hiyo pesa
Mgonjwa amezidiwa ndo nataka kuangalia dawa ya ngiri.
Nisikize nesi nikwambie.
Kanipa zawadi.
Sisi tumekuja hapa. Hatujamkuta dokta. Punde sipunde dokta anatokea huku. Na akasema kumuona dokta 50,000, matibabu 100,000.
Ndio mimi.
Kwa mimi nikamwambia sina mambo mengi dokta. Na 5,000 mtibie mume wangu amezidiwa. Sasa mnatuchanganya dokta wewe, nesi wewe, yani hatuelewi. Tutibieni sitondoke jamani, tuna matatizo yetu.
Tusaidie, tusaidie dada.
Nisikizeni niwaambie. Hii ni dispensary ya mtu binafsi. Na bosi wangu hajamwajiri mtu mwingine yoyote zaidi ya mimi. Huyu ni tapeli.
Wewe tapeli.
Mzee, naomba hela yangu.
Sasa hela mimi ndio nafanya mipango kukutibia mume kazidiwa bwana ngiri.
Unawatibia wapi we mzee? Nisikilizeni niwaambieni. Mimi ndo muhusika wa hii ofisi. Na nilitoka kidogo nimeenda toilet.
Mama, ngoja nikwambie kitu. Umesikia mama? Ni hivi. Ngoja nije kwanza, sawa? Atapona wewe, wala sana atapona ngiri tu.
Naomba hela yangu.
Ngoja kwanza. Kuna hata ni wewe binti, haya maisha.
Wewe mzee kumbe mwizi eh.
Usinizalilishe sawa? Mimi kufanya hivi sio kama nimependa maisha. Hii hela itugawane. Unaona bwana? Wewe chukua 3,000 mimi nipate 2,000. Haya maisha haya mama. Mimi nimefanya hivi sikupenda mwenzako. Haya maisha haya.
We mzee, hivi unajua kama mimi niko kazini na unaniharibia kazi?
Sasa mpaka ukuje mshahara lini na wewe mpaka ukuje? Uchukua na vile vidogo vidogo ukuje mshahara mpaka lini?
Mimi siwezi kugawana na wewe hela wakati najua nikifanya matibabu yote inakuwa ya kwangu. We vipi? Emo, I think nyinyi ndio mlikuwepo hapa eh?
Ndio, ndio kweli.
Mmoja mmoja kwenye foleni.
Haya sawa. Wewe mzee.
Wewe mwizi.
Wewe
Wewe.
Tapeli, baba mzima
Kumbe mwizi hilo, mwizi.
Baba tapeli hana hata aibu, baba mtu mzima.
Wewe acha wizi wewe.
Acha utapeli utatia kwenye mikono ya wauni.
Mwangalie tapeli. Cheki
wewe.
Muone.
mwangalie, cheki.
Si tunaumwa mabusha, wewe unatutapeli.
Macho kaa vidonda.
Mwangalie ndevu zake kama misumari ya bata.
Oya, oya.
Mwangalie jinsi alivyo. Utapeli huyu.
Ngoja mimi niingie ndani kwa
Wewe ndio.
Wewe ukoje?
Wewe acha wizi.
Hauna hata haya.
Cheki ndevu kama misumari ya bata.
Wewe unaniangalia wewe mtoto mdogo, una ngiri. Yaani unabusha.
Una bonge la mshipa, una lolote mwewe, ndio maana masistadi wanakukimbia. Lione kwanza. Hivi unavyoona hiyo kuvaa makoti meupe wote madaktari. Wengine wauza bucha.